Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, kwanza nikusalimu popote pale ulipo unapotazama Shalom TV. Karibu sana. Baada ya kuachana kipindi kilichopita katika maadhimisho ya sikukuu ya Pasaka katika ibada ya tarehe 8 mwezi huu wa 4 mwaka 2018, mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa akiwa katika mfululizo wa masomo ambayo anaendelea nayo hapa, basi hapo jana tukapata maswali mengi kulingana na ujumbe ambao aliutoa, na ninaamini ni maswali yako pia kwako ambao ulikuwa ukitazama ibada hiyo moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii ya BCIC Mbezi Beach. Hivyo tukasema sisi Shalom TV ni wawakilishi wako, lazima tupate majibu basi katika maswali hayo ambayo pengine na kwako yamekusumbua baada ya kuitazama ibada hiyo. Mtumishi wa Mungu yuko hapa, tutakwenda kumuuliza maswali hayo na atakwenda kutupa majibu. Mimi ni Agostino Kiondo, karibu sana tuweze kupata mafafanuzi haya ambayo pengine atakusaidia sana katika kujifunza kwako neno la Mungu. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tumekuwa na mfululizo wa masomo tofauti tofauti katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach, na tarehe 1 mwezi wa 4 tulikuwa na maadhimisho ya Pasaka na tumekuwa na ujumbe maalum wa Pasaka ya Agano Jipya, Pasaka ya Agano la Kale. Lakini siku ya tarehe 8, Jumapili ya tarehe 8, tumekuwa na ujumbe mpya unaohusiana na ufalme wa Kristo duniani, na likazua maswali tata ambayo hayo yametufanya tuweze kufika hapa katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach kuweza kupata mafafanuzi zaidi kwa ajili pia ya mtazamaji wetu. Swali la kwanza katika ujumbe wa siku ya tarehe 8 umezungumza habari za birthday ya kanisa la Kristo duniani. Hili ni jambo geni, hatujawahi kulisikia Baba Askofu.
Kuna siku maarufu inajulikana siku ya Pentekoste. Hii ni sikukuu ya Wayahudi ambao walikuwa wakiadhimisha ikiwa na maana ya siku ya 50 baada ya Pasaka. Yesu Kristo alifufuka siku ya Pasaka, na ile siku alipofufuka, ukihesabu siku 50, ndio siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka duniani kwa mara ya kwanza. Na siku Roho Mtakatifu aliposhuka mara ya kwanza ndio wakaokoka watu 3,000 kwa mara ya kwanza, na ukawa ndio mwanzo wa kanisa la kwanza. Kwa hiyo siku ya Pentekoste kwa Agano Jipya, kilichotakiwa kuwa kinazungumzwa ni siku ya kuzaliwa kwa kanisa la Kristo duniani. Lakini kwa sababu ya ukengeufu wa kutoka katika maadili na ramani ya kanisa la kwanza, ndio maana haiadhimishwi kama siku ya kuzaliwa kwa kanisa. Bado tunarudi kwenye masherehe za Pentekoste, siku 50 za Kiyahudi, wakati kuna tukio muhimu ambalo linatuhusu sisi katika Agano Jipya ambalo ni kuzaliwa kwa kanisa la Kristo kwa mara ya kwanza. Ndio maana nikaita birthday ya kanisa la Kristo.
Baba Askofu, sikukuu ya Pentekoste imeonekana haitambuliki sana na hatuoni mwashawasha wa kuisubiri sikukuu hiyo kama zilivyokuwa Pasaka, Krismasi. Kwa nini jambo hili haliko katika picha hiyo?
Naweza kusema kwamba ni zile changamoto za kiimani zinazosababishwa na shetani ambaye siku zote amekuwa akipinga movement ya kanisa la Kristo toka lilipozaliwa kwa mara ya kwanza. Baada ya kushindwa kwa mateso, akaja na mbinu nyingi, mojawapo ni kuwafanya watu kusahau mambo ya msingi ya imani na kupromoti vitu ambavyo havina tija katika imani. Mojawapo ni swala la ujazo wa Roho Mtakatifu ambalo limeshakuwa ni utata katika jamii ya Kikristo, kana kwamba hilo tukio lilifikia ukomo, wakati hakuna mstari mmoja katika Agano Jipya unaosema ujazo wa Roho Mtakatifu ulifikia ukomo. Na watu wanashindwa kurudi huko sababu hawana ushirika na Roho Mtakatifu tena. Wengine hata sio Wakristo, ingawa wanajiita Wakristo. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa imani nyingi. Mimi Jumapili hii ndio nimeamua sasa kuleta hili somo jipya la birthday ya kanisa la Kristo ili nipate nafasi ya kuelezea na mambo ambayo hayapewi kipaumbele na tuyafanyie mazoezi, tutubu, turudi kwenye ramani ya kanisa la kwanza, tuache ubabaishaji.
Tuache ubabaishaji, turudi kwenye mfumo wa kanisa la kwanza. Baba Askofu, mizengwe ya kikuhani ulikuwa una maana gani kuhusiana na swali hili?
Mizengo ya kikuhani ilianzia wakati askari walioshuhudia Yesu kafufuka wamepeleka ripoti kwa makuhani. Makuhani wanasema haiwezekani hizi taarifa zikaenea, Wakaamua kuwapa pesa nyingi askari. Ndio mizengo ya kikuhani hiyo, na mizengo ya kikuhani imeendelea mpaka kuondoa yale mambo ya msingi au kuzuia mambo ya msingi ya kanisa la Kristo katika uhalisia wake. Naita mizengo ya kikuhani kwa sababu ya hiyo spiriti ambayo ilianza toka kwenye kupinga Yesu kufufuka na kusema kwamba wanafunzi wamekuja wakamuiba. Sasa mizengo ya kikuhani wanasema kwamba Roho Mtakatifu alisharudi mbinguni, hayuko duniani, alishakoma, hakuna unabii, hakuna kunena kwa lugha, hakuna nini. Ndio mizengo ya kikuhani hiyo.
Kutokea hapo umezungumza habari za kufufuka kwa Kristo, lakini Baba Askofu, huoni kwamba kuna ukweli? Kwa nini Kristo alipofufuka hakujifunua kwa ulimwengu kama ilivyokuwa pale kwanza? Kwa hiyo hii inaleta picha kwamba na watu wanakuwa na maswali kwamba kweli hakufufuka.
Yesu hakutaka kujionyesha kwa watu wengine kwa sababu alikwisha kukamisheni majukumu yake kwa wanafunzi wake na wale mitume wake. Akawapa mamlaka yake kamili ili wamwakilishe yeye. Ili waweze kumwakilisha, hawezi tena kujitokeza tena akaanza kujionyesha kwa sababu hayupo tena duniani, kamaliza ile awamu yake. Na inayokuja ilikuwa ni Roho Mtakatifu ambaye haonekani kwa macho. Ndio maana akalazimika hawa ambao wanamwakilisha kwa kuonekana, ambao ni mitume wake, ndio na mamlaka ya jina lake, na atakapothibitisha kwa ishara na miujiza kama alivyokuwa hai, watu waamini wanayohubiri hawa. Aitaka waamini neno lao. Yesu alisema kwamba watakaoamini neno lenu, sio la kwake, neno la hao ambao wanasema habari za Yesu. Na ndio maana kuwa shahidi wa Yesu. Na kuwa shahidi, huwezi kuwa shahidi wakati mwenyewe yupo. Unakuwa shahidi wakati hayupo, ukifanya yale ambayo yakifanyika inakuwa kama ndio yeye mwenyewe yupo au kama alivyokuwepo wakati ule mwanzo.
Mmoja ya maswali tata ambayo yalijitokeza katika ibada ya siku ya tarehe 8 ni hili, na mtumishi wa Mungu atakwenda kutujibu hapa. Kanisa la Kristo haliko Wizara ya Mambo ya Ndani. Ili jambo limezua utata, haliko Wizara ya Mambo ya Ndani, na tunajua madhehebu yote yanasajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Ulikuwa una maana gani katika hili, Baba Askofu?
Kuna tofauti kati ya kanisa la Kristo na dhehebu la Kikristo. Dhehebu la Kikristo ni uamuzi wa watu fulani ambao wameamua kutengeneza katiba yao ya mambo yanayoamini kuhusu Kristo na wakasajili kwa mujibu wa sheria ili wafanye huduma au shughuli za kidini kwa mujibu wa katiba ile. Lakini kanisa la Kristo kwanza ni la kiroho, pili linaongozwa na Kristo mwenyewe, tatu Roho Mtakatifu ndiye anayeendesha shughuli zake, na huwezi kumsajili Yesu Kristo wala huwezi kumsajili Roho Mtakatifu. Hata Biblia yenyewe haijasajiliwa kule mambo ya ndani. Kwa hiyo kanisa la Kristo linahusu Kristo mwenyewe, Roho Mtakatifu na neno lake ambalo katika Biblia. Kanisa la Kristo liko kwenye Biblia, limewezwa katika Biblia na linathibitishwa na Roho Mtakatifu aliye ndani ya watu, na huyo Roho Mtakatifu haonekani, wanaonekana watu. Kwa hiyo kanisa la Kristo ni mtu wa kiroho mwenye ushirika na Yesu Kristo ambaye Roho Mtakatifu yumo ndani yake, anayemsaidia kutafsiri maandiko yaliyo katika Biblia. Lakini dhehebu la Kikristo linaishi katika mjumuiko wa kijamii, wa kusali na kufanya shughuli za kawaida za kuonana. Ni kweli inawezekana watu ndani ya dhehebu la Kristo baadhi yao wakawa ni watu wa kanisa la Kristo, lakini si watu wote ndani ya dhehebu la Kristo ambao ni watu wa kanisa la Kristo. Na kwa wingi wake madhehebu mengi ya Kristo waliomo ndani yake hata sio watu wa Kristo, kwa maana kwamba hawana ushirika binafsi na Yesu Kristo, hawana Roho Mtakatifu ndani yao na maandiko matakatifu hayamo ndani yao. Sasa utakuwaje wa Kristo kama Kristo mwenyewe hayupo, Roho Mtakatifu hayupo, neno lake halipo, lakini uko ndani ya dhehebu la Kikristo? Kwa hiyo dhehebu la Kristo ni katiba, kanisa la Kristo neno lake na Roho Mtakatifu ndani ya mtu.
Ulizungumza tofauti kati ya itikadi ya Kikristo na imani katika Kristo. Hapa pia ulikuwa na maana gani, Baba Askofu?
Itikadi ni yale ambayo wahusika wameyaweka katika maandishi kwenye katiba yao wanayoyaamini, ndio itikadi. Imani ni ule ufunuo wa Yesu Kristo ndani ya mtu binafsi baada ya kumkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wake binafsi. Sasa yale Yesu aliyosema ndani ya Biblia, huyu ameyachukua na kuyaingiza ndani ya moyo wake, anayaishi hayo kwa kumtumikia Yesu Kristo. Hiyo ndio imani ya Kikristo au imani katika Kristo. Kristo kama mtu halisi na Mungu halisi Ushirika wa mtu na huyo Yesu Kristo. Lakini itikadi ni ule ufahamu wa yale ambayo unafikiri ndio sahihi au ndio unayoyakubali juu ya huyo Yesu Kristo.
Wakati tunamaliza mahojiano yetu, Baba Askofu, mtazamaji wa Shalom TV angependa kufahamu pia ujumbe huu utaendelea, na umenidokeza kwamba ujumbe huu utakuwa ni ufalme wa Kristo duniani na uhusiano wa ufalme wa Kristo duniani na ulimwengu uliopo. Sasa wakati unamkaribisha pia mtazamaji katika ibada ijayo na pia kumsalimu, kumpa ujumbe katika ibada hiyo, karibu.
Jumapili hii nitazungumzia kipengele ambacho wanafunzi walimuuliza Petro, walimuuliza Yesu kabla ya kupaa kwamba je, huu ndio wakati unaurudishia Israeli ufalme? Yesu akajibu, si kazi yenu kujua nyakati na majira ambayo Mungu ameweka katika mamlaka yake, lakini ninyi mtapokea nguvu akisha kuajia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa nini walimuuliza hili swali mitume? Ni kwa sababu bado walikuwa na mentality ya Yesu Kristo kuwapatia uhuru wa kisiasa taifa la Israeli. Na Yesu akakwepa kujibu swali hilo kwa sababu halikuwa jukumu lake na haukuwa wakati wake. Hiyo imeendelea kusumbua akili za watu katika kanisa la Kristo mpaka sasa. Wanafikiri Yesu anaposema ufalme, wanapata picha ya kisiasa zaidi, na wanaangalia ufalme ulioko sasa kama ndio ufalme ambao Yesu Kristo alitakiwa kuuboresha, kuutengeneza ili uwe bora. Na ndio maana mpaka sasa kuna mtazamo huo wa kutaka tawala za kidunia zikubaliane na mfumo wa kimungu wa kuendesha mambo kwa utakatifu na uchaji Mungu. Lakini Jumapili hii nitaelezea tofauti iliyopo katika falme tatu tofauti: ufalme wa Israeli kama taifa, ufalme wa Yesu Kristo duniani katika ulimwengu wa roho, na tawala za kidunia zilizoko hivi sasa vinahusianaje? Ndio somo la Jumapili hii. Ningependa msikilizaji na mtazamaji asikose Jumapili hii saa 4 BCIC hapa hapa Mbezi Beach.
Nami ninakushukuru sana Baba Askofu, asante sana kwa kutujibu maswali yetu ambayo yalikuwa ni maswali tata katika ibada ya tarehe 8 siku ya Jumapili. Na mtazamaji wa Shalom TV, nina hakika umefarijika na umetosheka kwa majibu hayo ambayo mtumishi wa Mungu ameachilia hapa, ambayo alikuwa ni maswali tata katika ibada ya tarehe 8 mwezi huu wa 4 mwaka 2018. Na amekuahidi kwamba Jumapili ijayo atakwenda kueleza kwa kina zaidi. Bila shaka hutakosa katika ibada hiyo. Mimi ni Agostino Kiondo, nikushukuru sana kwa kutazama kipindi hiki. Mpaka wakati mwingine, kwa heri na shalom shalom.